Nafikiri mambo ya barabarani ndo yamemfanya Killy bwana amechelewa kufika hapa. So haki zote zimehifadhiwa washikaji zangu wa hip hop, kwa sababu mwanenu pia life yake ni kama hip hop. Kwa hiyo Kinyamwezi tunaweza tukazungumza naye.
Na alikuwa na bang hapo wakati professional DJ Dea anagonga ngoma za hip hop, alikuwa na bang kinoma.
Si ndio? Mzangu vipi?
Mimi kwanza pia napenda hip hop.
We.
Ya huwa nasikiliza pia kwenye gari yangu ni fresh.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo hapana, sijawahi, lakini napenda tu.
Ushawahi kuimba hip hop?
Sometimes wale wana uwaga wana maneno fulani hivi unaweza ukasikiliza na ukajifunza kitu pia.
Bana, playlist yako huwa iko vipi kwa Bongo pale? Ni watu gani ambao huwa hawakosi wanatembelea sana kwenye playlist yako ukiwa kwenye ndinga wa hip hop Bongo?
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Bando.
Bando MC.
Bando MC, namkubali sana mwanangu.
Mzee wa shavu, mzee wa kuvunjwa mbawa.
Mwanangu namkubali sana, waga namsikiliza sana. Pia kuna hata kaka zetu ambao wametutangulia kidogo muda mrefu, wakina Joh Makini,
Yeah.
Si ndio?
wakina Fid Q, umeona bana, kwenye wakina Lunya,
For real.
Yeah.
umeona wakina Country Boy, mi huwa nawasikiliza sana sana, yani sana.
Bwana hongera bwana, unamiliki gari gani sasa hivi?
Mambo ya gari tena mzee.
Si nilikutana na sauti ile imetrend ile ukiwa unaongea kwamba
Usafiri tu ndugu yangu.
ungekuwepo Konde Gang ungemiliki vipi gari? Ile sauti kwa nini?
Ile sauti achana nayo ile, kama ulivyoisikia tu tuiache tu.
Ni ya kwako kweli?
Wewe achana nayo ile sauti mzee wangu, acha
Ndo tujue kama tuachane nayo, lakini ni ya kwako au sio ya kwako walikuzushia?
tuongelee project. Inaweza ikawa ya kwangu, lakini unajua kwenye maisha kuna unaweza ukawa na wanao, lakini wewe ukawaona wanao, lakini kumbe sio wanao. Hiyo umenielewa bana? Kwa sababu kwenye maisha hamna mtu ambaye apigagi story.
Sure.
Umeona bana, kwa mtu wako wa karibu sometimes kama kuna changamoto ulipitia, basi unaweza hata ukawa unamuelezea kwamba mwanangu kuna siku fulani ilikuwa 1 2 3 ilikuwa hivi na hivi, kile kistory.
Kumshirikisha yani.
Umeona, hiyo inatokea kwa kila mtu, lakini ndio maana nasema ile voice note achana nayo, tuiache kama ilivyo, kwa sababu mimi pia siwezi, sio mtu wa kuongelea sana hivyo vitu.
Kwa maana yake kuna mwanao ambaye ulikuwa unamwamini ndo akakurusha.
Si unajua ndugu yangu unanifahamu vizuri.
Nakufahamu vizuri, lakini nilikuwa nataka nijue kwamba ilikuletea effect gani, kwa sababu ni ujue kitu kishaendaga mitandaoni manake watu wanatumiana sana. Umesikia ile, umesikia
Kufutika inakuwa ni ngumu pia.
Mimi
Yaani kufuta hiyo
ile?
haijaniletea effect yoyote bro.
history ya.
Yaani umeniona mimi? Mimi ni msanii.
Sure.
Tokea nimeanza sanaa yangu, akili yangu ilishajitune kwamba naweza nikakutana na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo bro, hata mimi nikutane na nini haikiwezi kunitetelesha wala hakiwezi kunichanganya kwa kitu chochote yani.
So cycle ya Killy sasa hivi iko vipi? Kwa maana ya kwamba security imeongezeka kiasi gani na huwa ana roll na aina gani ya watu na sasa hivi pia hawezi kuroll na watu gani?
Mimi na role na kila mtu. Yaani mimi ni kijana ambaye napenda sana watu, naishi sana na watu. Yaani waga siangalii mtu huyu uko labda pengine anaonekana labda mimi sitakiwi kuwa naye karibu, labda kuonekana kuwa naye karibu, kwa sababu mimi huwa siangalii hivyo vitu, kwa sababu kwenye maisha, yani kwenye maisha unatakiwa uishi na kila mtu. Ya, kwa hiyo ukimwangalia mtu kwa staili hiyo pia unakuwa unakosea, kwa sababu kesho pia hamna mtu anaifahamu.
Kuna kesho pia, si ndio?
Ya, kuna kesho pia. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naishi na kila mmoja. Yaani mimi maisha yangu ni ya maisha ya mtu ambaye wa kawaida anaishi na kila mtu, anaongea na kila mtu. Ya, hiyo hayo ndo maisha yangu.
Si ndio? Bwana, miezi minne iliyopita ndugu Konde aliandika kwamba nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwepo Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilibariki safari zao, ila cha kushangaza imekuwa ndivyo sivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya kabisa. Harmonize anadai nyinyi mlotoka Konde Gang kuna watu ambao waliwaaminisha kwamba mkitoka Konde Gang mtashine sana, wakawajaza ujinga, lakini sasa hivi kumbe mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Unavyojiona sasa hivi kweli mambo yako yamekuwa ndivyo sivyo?
Kwanza mbona hiyo story iko tofauti? Iko tofauti kwa sababu aliandika yeye kweli, lakini kutoka pale sikutoka mimi kwa kutaka. Ni yeye mwenyewe ndo aliterminate mkataba. Kwa hiyo Kama anasema kama kuna watu waliwaaminisha mkitoka. Sasa sijui mkitoka tumetokaje wakati tumetolewa. Sijui umenielewa au hujanielewa?
Najaribu kukuelewa.
Umesoma hapo na yani mimi nanukuu kutoka hapo uliposoma. Umesoma hivi, umesema hivi. Em rudia tena hapo.
Amesemaje? Nimekaa hapa nawaza wale walofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilibariki safari zao.
Hapo hapo kwanza. Sasa kama mtu alikutia ujinga manake wewe ndio ulitoka mwenyewe. Sasa mimi sijatoka mwenyewe, sasa mtu kanitiaje ujinga wakati sijatoka mwenyewe? Sio, umenielewa?
Ulitolewa.
Konde Gang waliterminate mkataba. Sasa mtu kanitiaje ujinga mimi? Kama kuna mtu angenitia ujinga manake mimi ningeoa bana, sikiliza mimi nataka nichimbe jamani. Si ndo manake au nakosea jamani? Au hamjanielewa?
Uko sahihi.
Eh? Kwa maana hiyo kama kuna mtu amenitia ujinga mimi si ndo ningetaka kutoka.
Umesema yeah. Wewe ndio ungetaka kutoka. Yeah. Ila wao ndo waliterminate mkataba.
Wao ndo waliterminate. Kwa hiyo sasa mtu ananitiaje ujinga yani vipi?
Kwa bwana Konde hapa alikuwa anapiga changala macho hapa.
Sasa sijajua, lakini mimi nafikiri tusizungumzie sana vitu hivyo, tuachane navyo. Tushafanya interview nyingi sana kuongelea vitu hivyo. Naona tuongelee sana project.
Na nilikuwa nataka tuje hapo. Kwa sasa hivi kwa namna ambavyo life yako ya muziki inaenda kwa upande wako wewe pamoja na Chidi, ni kama maisha mlioyapitia yanazidi kuwagharimu kwa miaka inavyozidi kwenda, kila siku stories zinabakia kuwa pale pale. Ni kwamba mlikopita, ina maana mlifanya vitu vingi sana kiasi kwamba sasa hivi mkibaki wenyewe mnakuwa mnashindwa kudeliver vitu vingi kama vile ambavyo mlivifanya wakati mpo kwenye lebo zenu, kwa sababu kuna times zinakuja story kwamba bwana wale walivyokuwa kwa Alikiba ilikuwa hatari, inarudi tena mara sijui kwa Harmonize. Ni kama hizi sehemu mbili mlizopitia zilikuwa zina story nyingi sana kiasi kwamba hadi sasa hivi story huwa zinaendelea kujirudia rudia. Umeona hapo tulipokuwa tunaongelea sauti ambayo imetrend again inarudi kwenye story zile zile.
Kwa sababu kwanza pia hata ile ni ya muda mrefu kidogo. Ya muda sana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sasa pia kuna kitu kimoja hapo umezungumza, umesema labda pengine kuna vitu kama vimeathiri muziki, si ndio? Hapana, mimi kwa upande wangu sijaathiriwa na kitu chochote bro. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kazi zangu kama zinavyotakiwa kufanya. Kila kitu changu namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia nafanya mwenyewe. Kwa hicho hicho kidogo nachopata. Kwa hiyo mimi sijaathirika na kitu chochote. Sidhani yani, sijui, kwa sababu mashabiki pia wakiongea ni mashabiki bro. Narudi tena kusema kwamba msanii unatakiwa akili yako ijichuni kwamba watu wanaweza kuongea vitu vingi tofauti tofauti. You have to calm down. Wewe ni msanii.
All right.
Mwache mtu aongee anavyotaka, hata dunia nzima iongee. It's okay.
Kili Waswahili wanasema ushamba mara nyingi ni wakati wa kwenda. Ila wakati wa kurudi huwezi ukawa mshamba tena, lazima utakuwa umemaster zile njia. Kama utakuwa hujazimaster njia vizuri, basi utakuwa ni wewe tu kutumia akili yako vizuri.
Kweli. Kweli.
Ikitokea record label nyingine inakuja sasa hivi kutaka kukusign, utatamani wawe na kitu gani hasa ili asije akatokea makando kando kama alotokea kama hivi umesema wao ndio waliterminate mkataba Konde Gang, ukatoka Kings School ukaenda kwa wakaterminate mkataba na vitu kama hivyo hapo. Ikitokea record label nyingine ili usionekane mshamba sasa wakati wa kurudi tena, unatamani record label hiyo ikufanyie nini ama iwe na vitu gani ili kuepuka migongano ambayo imetokea siku za hivi karibuni?
Kwanza kabisa sipo tayari kuwa kwenye record label yoyote kwa sasa hivi. Nimejipa time tu mwenyewe kufanya kazi zangu. Nijipime mwenyewe, nijikuze mwenyewe. Mi pia natakiwa niwe na fan base yangu kubwa mimi mwenyewe. Natakiwa nitengeneze mipaka yangu mimi mwenyewe, misingi yangu mimi mwenyewe. Sijui hebu rudia tena hapo uliposema.
Umejibu.
Ngoja kwanza rudia tena.
Nimekwambia hivi, ushamba wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwezi ukawa mshamba tena. Ikitokea kuna record label nyingine ambayo inataka kuja kukusign wewe, inatakiwa iwe na vitu gani hasa ili asije akatokea makando kando mengine kama wewe ya kuwa terminated and stuff.
Sipo. Mimi sipo tayari sasa hivi.
Kwa na record label. Unahisi wewe kupita pita kwenye record label kumekucheleweshea mafanikio yako ya kimuziki?
Hapana. Hakujanicheleweshea kitu chochote. Sana sana kupita kwenye hizo record label sana sana kumenifunza vitu vingi sana tofauti tofauti, kwa sababu hizo record label nilizokuwepo ni record label kubwa Tanzania.
Isipokuwa
Huwezi kuwa Kings Music kama hauna talent. Yaani haiwezekani.
yeah.
Huwezi kuwa Konde Gang kama hauna talent. Haiwezekani. Kwa maana hiyo kama mimi nimepita huko, Na kitu kikubwa sana ninacho ndani yangu. Kwa hiyo sana sana tu nimejifunza.
Yeah.
Yaani Konde Gang kuna vile ambavyo nilivyovichukua kutoka Konde Gang, alafu Kings Music kuna vile ambavyo nimevichukua kutoka Kings Music. Wao ni wana mchango kwenye career yangu. Yaani huwezi kuzungumzia career ya Killy bila kutaja Kings Music, bila kutaja Konde Gang. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana kwenye career yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nimejifunza, yani sana sana nimejifunza kuishi na kumaintain vitu tofauti tofauti kwenye mziki. Mfano kama sasa hivi niko mwenyewe, lakini namshukuru Mungu na maintain, naweza kufanya vile ambavyo vyote vilivyokuwa vinafanyika kule. Yani umeona, na rekodi, nafanya hiki, na shoot video, umeona bana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo kujikuza, kwa sababu hata waliokuwepo kwenye record label bado ambao wapo, hawatakuwepo kwenye record label milele. Si unajua hicho kitu.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kujifunza safari hii mapema. Before hata hivyo nilianzaga mapema. Unajua mimi nimeanza kufanya mziki, watu wameanza kunifahamu sipo kwenye record label yoyote, wala sipo kwa mtu yoyote.
Yeah, for sure.
Yaani Killy mimi nimeanza mziki, kwanza wengi wao walikuwa wanasoma, walikuwa wako shule wengi. Wengi sana. Kila nikikutana naye mtu ananiambia, "Unajua ile nyimbo yako ya kwanza uliotoa ulikuwa na mimi nilikuwa form 2, nilikuwa form 3."
Yeah. Ilikuwa shule. Yeah.
Najiuliza, kumbe ulikuwa unasoma. Kwa hiyo yani nilikuwepo kwenye hii situation ya kujikuza mwenyewe, nikatoka nikaenda kwenye record label, lakini nimerudi tena kwenye. Kwa hiyo sio situation ngeni kwangu. Umeona, sawa sawa inakuwa ni situation tu endelevu. Umeona
Sawa.
Ni kwa nini ulivyoingia Kings Music uliamua kufungua YouTube yako nyingine? Kwa sababu kwenye akaunti yako ya YouTube ya sasa hivi unaitumia, ngoma ya kwanza kuiupload pale ni ile ambayo ulifanya na King Kiba, Gubu.
Gubu, yeah.
Uliamua kuanza maisha mapya ukaacha maisha yako, au ni nini kilitokea pale hadi ukaamua kuanza upya?
Hapana. Kipindi mimi natoa nyimbo yangu ya kwanza ile Rudi, sikuwa na YouTube. Sikuwa na YouTube wala sikuwa na mtu wa kunifungulia YouTube muda mrefu sana. Kwa hiyo ile video yangu ya Rudi ilikuwa kwenye YouTube channel ya marehemu Nisha, director ambaye alinishoot video. Kwa hiyo mpaka leo ipo. Sikuwahi kumwambia aitoe wala nini, kwa sababu alikuwa pia ni mwanangu. Nikasema baridi, kama kuna kitu unapata kutoka kwenye hiyo video hamna noma mwanangu wewe. Sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa maana yake ulivyoifungua hii ya kwako yenyewe ukutaka kuchukua tena kuiweka huko kwako.
Asikuiweka, lakini nimekutana na watu wengi wananiambia sana niiweke.
Na umeamueje?
Nitaiweka kulingana na watu wameniambia, watu wengi wengi sana. Yaani kila mtu anaweza nikikutana naye ananiambia Killy, kwenye YouTube yako mbona ile nyimbo ya Rudi haipo?
Na nafikiri inabidi uifanyie vision mpya fulani tu hivi, unaweza kuifanyia hata acoustic,
Yeah, kama update hivi.
Kwa nini?
we shoot na ka video pale.
Ni nyimbo ya muda mrefu jamani.
Otherwise uirudie tu video kama ilivyo kaka. Watu wanapiga mapozi na mimi wanakula hela sasa hivi.
Noma.
Muda hautoshi.
Bana, kuna kitu ambacho nakiona kwenye masuala ya promotions ya kazi zako hususan mpya mara baada ya kuachana na hizi record labels ambazo zilikuwepo mbili. Comments nyingi nafuatilia ni kama watu hawataki kukubaliana na matokeo ya kwamba ulipokuwa na umetoka, na kwenye masuala ya promotion wanahusisha sana. Huenda pengine labda bado au ngoma zozote zile ambazo unazitoa walikuwa wanatamani zipatikane kwenye hizo promotions ama ziwe zina hiyo nguvu ya promotion ambayo ilikuwa before. Unahisi ni kwa nini watu bado hawataki kutoa kile kivuli cha sehemu ambako ulikuwa? Ni kama vile hawaamini kile ambacho unakifanya kwa maana ya uwezo wako, ama ni kitu gani ambacho wako nacho?
Itafikia tu. Wapo ambao tayari walishakubali na ambao ndo wananikuzia fan base yangu, wapo pamoja na mimi kwa kila kitu ambacho nafanya, na wapo ambao bado hawajakubali. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake bro.
Unahisi ni kwa nini inakuwa ngumu sana kwa baadhi ya watu kuamini kile ambacho unakifanya?
Sasa hapo ni shabiki mwenyewe, siwezi kumuingilia shabiki.
Yeah.
Yaani shabiki, alafu binadamu waga hakubaliwi na watu wote.
Sawa, perception zako. Yeah.
Hamnaga binadamu anakubaliwa na watu wote. Yaani kuna wasanii wakubwa sana, kuna mtu ukimtajia msanii mkubwa kabisa Tanzania namba 1 ampendi. Unaweza ukaamini hicho kitu au hauamini?
Ambaye ni nani?
Yaani nimekutolea mfano tu msanii mkubwa yoyote, kuna mtu tu ampendi. Yaani sio anamshabikia, anaweza kumshabikia msanii ambaye hatajulikani underground, anakuambia mimi
Oh, yeah.
Si ndio?
huyu anaimba sana namkubali.
Sikubali.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo shabiki Kuna vitu vyake yeye kama shabiki unatakiwa uachane navyo, yani wewe muache kama shabiki.
Yeah.
Kigoma hapo unaambiwa.
Akubali.
Kigoma hapo unaambiwa
Sijui umenielewa?
Yeah, nakuelewa.
pasta wao founder tu.
Akubali mwache kama shabiki. Asikubali mwache kama shabiki. Mimi napiga zangu mtonyo huku.
Tatu.
Wewe utajua wewe ukubali usikubali. Mimi napiga hela, nanunua mandinga, najenga
Ni shauri yako.
Hivi ushawahi kufanya ngoma na msanii wa hip hop?
nyumba, ukubali. Nimefanya.
Ngapi?
Haijatoka.
Ah, yani ambazo hazijatoka maana kwenye
Ipo surprise tu watu wataisikia. Nimefanya, ipo ya. Ipo kabisa, imeisha kabisa.
Ni kuna ugumu gani kufanya kazi na msanii wa hip hop when it comes kwenye production wise, kwa maana ya audio kule najuaga inakuwa rahisi kwa sababu ni simu tu kuonana studio na vitu kama hizo. Mchongo unakuwaga pale kwenye kupata ratiba za kwenda kushuti. Naambiwa wasanii mna utaratibu wenu mmoja ambao unaweza kukutana na mtu studio akakubless tu verse kwa sababu mmekutana naye. Kimbembe kwenye kushuti, yani hapo ndo akili inamrudi. Ah, yule jana nilimpaje verse yule?
Kwa wengine huwa wanaacha ngoma zinafia studio kwa sababu ya video.
Bana, nitakushtua mwanangu. Wiki ijayo mwenyewe na project langu tusikilizie mwezi ujao.
Sasa inategemea kwa sababu sometimes watu wana ratiba ndugu yangu, umeona? Ila sometimes sio ratiba, nakuta tu mtu mwenyewe mieyusho.
Sure.
Umeona? Sasa inategemea uliyefanya naye ni mtu aina gani. Ni mieyusho ama mtu amenyooka. Lakini kuna mwingine anaweza kawa amenyooka ila ana ratiba zimembana. Na unamuona kabisa anakwambia sipo, na unaona kabisa anaposti picha ya kweli hayupo. Umeona? Kwa hiyo inabidi umsubiri.
Si ndio?
Umeona? Kwa hiyo wengine mieyusho, wengine wako real. Kwa hiyo inategemea tu uwe uliofanya naye wewe kazi ni mtu wa aina gani.
Si ndio? Ushawahi kupitia zile situation za kumtongoza dem akakwambia ana mtu wake, ukataka uwe na wewe wa pili?
Hapana, sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Kwa hiyo unagusaga mzigo manganyu, yani yuko peke yake, unalenga kwenye target
Yani mimi si mahusiano na mtu ambaye ana mahusiano au yuko kwenye mahusiano mengine wasiwezaje, yani kabisa.
kabisa.
Yani ni vitu ambavyo kidogo sio kila kitu lazima ufanye mzee wangu. Kuna vitu vingine unajipa mipaka tu, waache wafanye wengine.
Vipi ukiendaga kwenye chakatu chaka zile? Naambiwa mkiendaga Mwanza una uhakika kwamba yani mimi nikienda Mwanza pale sikosi yoyote.
Hamna. Sasa wengine sisi tu kidogo tuko kwenye mahusiano, kwa hiyo hatupo kiivo. Ukiniona nimeenda Mwanza ujue nimefuata hela mzee wangu.
Ile story ya jimama ile ulikuwa unaniambia nini ile?
Ile story ya mama eh? Ile ambayo ulinionyesha sio?
Si ndio?
Mtu nzetu inasemaje?
Ile uliniambia
Kile huyu hapa.
Ipi? Anakuweka kabisa, sikiliza. Ole wako nikuone. Yaani ole wako nikuone umevaa tangu nyekundu hapa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mfano mimi niliimba ile nyimbo ya Yanga. Mimi sikupata chochote kutoka Yanga, ila naipenda tu. Ni timu ambayo tokea zamani. Yaani sijui umenielewa mambo ya kulisishwa na wazee.
Yani umekuwa nayo yani.
Nimekuwa nayo. Nilishawahi kusema tu kuna siku natamani niimbe tu nyimbo hii. Nimeimba tu, ipo kwenye YouTube channel yangu, sina niingizia hela.
Feedback ilikuwaje kwa maana
Ngoja, Yanga washaye kukucheki like yo umefanya kitu kizuri.
Nawasiliana nao wakina Privadinho, wakina nani, wakina Ali Kamwe.
Ah, okay. Ah, okay.
Tunawasiliana, lakini nafikiri pia soon kuna kitu kinaweza, au acha nikae kimya kwanza. Hiyo surprise.
Bana, dude letu jipya linaendaje?
Utasikia.